We all popping up every day kila itwapo leo, kama kawaida Emmy Jovin anarindema humu ndani mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki cha The Hot Chamber, ikiwa ni ZASTER TV. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe, alafu mwisho siku mambo yatajipa zaidi. Kama kawaida yetu katika kipindi cha The Hot Chamber, hatuna dogo, tunakufikishia zile info za entertainment kwa maana ya taarifa za kiburudani zaidi ndani na nje ya nchi. Na kwa siku ya leo kama kawaida yetu basi, full package iko na info za kutosha ambazo natumai wewe mtazamaji wa ZASTER TV utapata kufurahia, lakini kufahamu kile ambacho kinaendelea nje na ndani ya nchi. Lakini bila kusahau kutuma comment yako, itapendeza zaidi. Unaachia ujumbe wako kupitia hapo katika online yetu kwa maana ya ZASTER TV, alafu mwisho siku sisi tutapita nayo kama kawaida, alafu mwisho siku mambo yatajipa zaidi. Na moja ya taarifa kubwa tulionao katika kipindi cha The Hot Chamber kwa siku ya leo kutoka hapa ndani ni kuhusiana na msanii Zuchu kutoka lebo ya WCB kwa maana ya Wasafi Label. Zuchu bana, katika orodha ya wasanii wa kike kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana ya Afrika ni miongoni mwa wasanii wenye subscribers wengi kwa maana ya wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa YouTube. Na orodha hii Zuchu anashikilia nafasi ya kwanza kwa maana yeye anaongoza kwa kuwa na subscribers ama wafuasi milioni 2.1. Unaweza kutizama hapo Zuchu namna ameweza kushikilia kidete katika upande wa wasanii wa kike, lakini akifuatiwa na Yemi Alade akiwa na wafuasi milioni 2, lakini pia The Real Sinachi ambaye ana wafuasi milioni 1,900,000, lakini pia Adai Moses ambaye huyu ni msanii pia kutoka nchini Nigeria, yeye akiwa na wafuasi milioni 1,400,000, lakini pia akifuatiwa Tiwa Savage akiwa na wafuasi milioni 1,100,900, lakini pia Official Nandi akiwa na milioni 1.07, lakini pia Simi kwa maana ya Duduke huyu yeye akiwa na wafuasi 853,000, lakini pia Diana Marua kutoka nchini Kenya akiwa na wafuasi 756,000, huku Chidinma Ekile yeye huyu akiwa pia ni msanii kutoka nchini Nigeria wa kike akiwa na wafuasi 667,000, lakini bila kumsahau Teniola kwa maana Teni Entertainer yeye akiwa na wafuasi 592,000. Kwa maana hiyo Zuchu ameshikilia nafasi kubwa sana kwa maana ya kwamba anaongoza kuwa na wafuasi milioni 2.1. Kwa maana ya milioni 2,100,000. Na hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Lakini taarifa nyingine ambayo ni njema kabisa ni kuhusiana na msanii Jay Melody kuandika rekodi katika mtandao wa Shazam. Sasa huyu msanii wa muziki wa Bongo Flava Jay Melody amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuingiza wimbo wake katika top 100 za nyimbo zinazofuatwa zaidi katika mtandao wa Shazam duniani, kwa maana nyimbo zinazofuatiliwa zaidi katika mtandao wa Shazam duniani. Wimbo wake ni upi? Kwa sasa hivi Jay Melody anatamba na wimbo Anakupenda, ambayo hapo nyuma pia tumeweza kufahamu kwamba amekuwa na nyimbo kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikitrend sana kama Hubahulu, lakini bila kusahau ngoma ya Sugar ambayo kwa sasa nayo imekuwa imefuatiliwa na watu wengi sana duniani. Sasa Jay Melody ameshika nafasi ya 4 kati ya ngoma za Afrobeat zinazotafutwa zaidi katika mtandao huu. Wimbo Anakupenda wa Jay Melody uliotoka rasmi Julai 20 mwaka huu, na mpaka sasa video ya mashairi ina zaidi ya watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Jay Melody bwana, huu mwaka kwake unaonekana kuwa mwaka mzuri sana, ikiwa ikifuatiwa ni mwaka 2021 kwa 22, mambo kwake yamejipa zaidi. Na tukimwachilia msanii Jay Melody, twende kwa Rayvanny Boy kwa maana ya Chui ambaye kwa sasa yuko katika lebo yake ya Next Level bana. Sasa star huyo muziki ambaye pia ni CEO wa hiyo lebo yake kwa maana ya Next Level Music ametajwa katika tuzo za Big Apple Music Award za nchini Marekani. Sasa katika kipindi cha The Best Tanzanian Act, na hadi sasa ndiye msanii pekee aliyetajwa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Rayvanny, hongera sana, shout out kwako sana. Nasubiri, natumai mambo yatazidi kujipa zaidi. Lakini pia kuhusiana na Kusa, Naye mambo yake ni mazuri pia kwa upande wake, kwa maana msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania yamedokeza ujio wake wa EP mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amethibitisha hilo kwa kuandika Romantic EP. Tunajua kwamba yeye akijaga na jambo lake basi watu wenye usawa wa mapenzi mambo yanakuwa yanajipa zaidi. Sasa katika hilo tumeona kwamba wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakidondosha EP zao, alafu tunaona zinakuwa zikifanya vizuri kabisa ndani na nje ya TZ. Tukiachana na Kusah, tuelekee kwa upande wa Jux, yeye kutoa ngoma mpya na Marioo. Tumeona bana Toto Badi naye amekuwa akifanya mambo makubwa sana, lakini pia huwa akipewa kolabo basi mwisho siku huwa anaua vizuri sana. Sasa tutegemee ngoma kutoka kwa Jux akiwa ameshirikiana na Marioo. Hii ni kwa mujibu wa producer wa S2Kizzy, kwa maana ya S2Kizzy katika ukurasa wake wa Instagram ametupia Insta story kwamba let wait kwa Jux, Juma Jux featuring Marioo TZ incoming big tune, kwa maana ya katika ukurasa wake wa Instagram S2Kizzy. Sasa tutegemee kubwa zaidi katika upande huo. Lakini tuelekee kimataifa zaidi, kuhusiana na taarifa ambazo tuko nazo ni kuhusiana na joint album ya kutoka French kwa French Montana, lakini pia ambayo mambo yake yatakuwa ni mazuri kabisa kwamba French Montana ni akiwa ameshirikiana na rapper Kodak Black pamoja, wamekuwa wakionyesha kwamba hatujaona wakifanya ngoma kwa muda mrefu, lakini kwa sasa amethibitisha hilo katika ukurasa wake wa Insta Live, kwa maana akiwa anazungumzia kuhusiana na ujio wake wa ngoma akiwa na Kodak Black, akiwa French Montana akiwa na Kodak. Na niseme tu kwa siku ya leo sisi hatuna la ziada kufuatia zile taarifa ambazo tumekupatia. Kama bado hujasubscribe ZASTER TV, fanya kusubscribe, alafu mwisho siku mambo yatajipa zaidi. Gusa ile alama ya kengele pale, alafu utapata kila notification ama kila taarifa ambayo inaingia ama ZASTER TV tunakuwa tumetupia umo. Jina langu ni Emmy Jovin. Ciao.